Gavana wa Mombasa akaniambia mimi nikuje. Kwanza ilikuwa mimi nikuje kuzindua ile mpango ya chakula ya watoto wa shule ile ya msingi ECD. Tayari nimefanya hiyo, tumeenda kule upande wa kule mbele kule Nikongowea hapo mbele, nikazindua mpango ya chakula ya bure ya watoto wa ECD. Nikamwambia anafanya kazi vizuri zaidi, inaitwa Food for Education Program, ambayo ni mzuri sana kwa watoto ambayo wanasoma, wanapewa chakula sawasawa ya mchana. Nimeonja, nimekula mchele, wali na marage ya watoto wale. Nyinyi mnajua pale sisi tumetoka. Wakati tulipokuwa tunakwenda kwa uchaguzi, kulikuwa na porojo mingi zaidi. O, sisi ni mahasla, tunaangalia mama mboga, boda boda, jua kali, wale wanyonge. Hiyo lugha ikaenda ikapotea, silipotea, silipotea. Baada ya wao kuiba ushindi wetu, wakabadilisha lugha, sio? Lakini ile ingawaje waliiba, imeenda ikakwanya kwa koo, imekataa kuteremka, inawanyonga, wanafanya wewe hoe, vijana hoe, wamama hai. Nilikuwa nasema ati hiyo ripoti imesema, tafadhali wacha ngoma. Hiyo ripoti imesema ati wale hao watu wa Kenya Kwanza wawachane na vyama vya Azimio, waachane na Jubilee, waachane na Wiper na ODM na Kenya na DAP hata na PA. Hao wote vyama ambavyo vilikuwa ndani ya muungano ya Azimio wabaki ndani ya muungano ya Azimio mpaka uchaguzi wa 2027. Tuelewana vizuri? Tuelewana vizuri? Sasa sisi tunataka kuona kama Azimio imeungana pamoja. Tuko hapa, mnaona gavana mstaafu Ali Hassan Joho na gavana wa sasa Abdulswamad Sharif Nassir anafanya kazi mzuri, sawa sawa, sinafanya kazi mzuri, sawa sawa. Alafu tuko hapa mjumbe wa Jomvu, mna mjumbe wa